Yuko baba ambaye akiingia nyumbani ni kama ameingia malakul maut. Ameingia malaku almaut. Watu wote kama walikuwa wankaa pale, kila mmoja wanatapaka. Nini fulani ameingia, amekuja. Hajazungumza, ameingia tu peke yake, ameingia ile, ameingia pengine ameingia tena hata salamu atoi, ameingia ishara yake ya kuingia ni kukohoa. Oh, ameingia. Jamaa nyumbani wote, ambaye alikuwa yuzungumza ama anyamaza kimya, ambaye alikuwa yusijui afanya nini ashamaliza. Hata mtoto kama alikuwa yafanya homework, yufunge ile homework yake, asije akapigwa kibao na ile homework yaifanya. Haya, angojewe sasa pale atoe amri zake pale nyumbani. Kila mmoja yuatetemeka namna hii nyumbani. Wako wazazi hao ama wako pale? Wako. Wewe ushawaona? Wako. Visa tunavisikia sasa ikhwan, tunaelezewa. Tunapata mashtaka. Watu wengi kina mama, watoto wanalalamika. Amna rahma kwa watoto. Moyo mgumu. Wako wengine ambao wana rahma nje na watu, lakini nyumbani akiingia hana rahma yote. Mpaka watu wa nje wakisikia mambo ya ndani washangaa, na wale walioko ndani wakimsikia kuhusu baba yao nje washangaa. Waweza kukutana na mtu, wewe babako fulani eh? Ah, mashallah babako ah. Wazungumzia babangu kweli au wazungumzia mtu gani? Maana yule babangu ninayemjua mimi nyumbani siye huyo. Hali tofauti. Sivyo? Baba aliyoko nyumbani ndani ndivyo aliyoko kule nje, na aliyoko kule nje ndiye aliyoko kule ndani. Wako mababa wengine mashallah kule nje wakarimu, wakarimu mno. Akija hivi mtu hata hajazungumza shampa 200. Akimwona mtu hivi yeye wanua kitu pale, ah, chukua chukua bana, chukua bana, chukua machipsi na matika, chukua we, mpe mpe. Wewe ah bana, moja itoshe, ongeza bana, ongeza. Nyumbani kwake siku ya mwisho kula chips ni mwaka jana. Na mtoto akifungua tu, bwana baba nataka chips, fanya adabu, hamna israfu, hamna adabu. Nenda ukapike sima. Nje mtu mwingine, ndani mtu mwingine. Ma yasihi ikhwan. Sivyo hivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
نور على نور